Sawa, nyamaza. Asante sana. Mi ni Kennedy Songa Songa, mi ni Migori ndio homeland. Nasema hivi, mimi nataka kuongea na Ruto about Nyanza. Unaona sisi wote Jaluo na Wakale kuna vile wameconnect hivi. Ukisoma historia utapata Wakale ni Plain Nilotes.
Nani?
Plain Nilotes ama Island Nilotes, ni Island Nilotes.
Ela.
Alafu Wajaluo sisi ni River Lake Nilotes. It means Ruto amekuja nyumbani. Na sisi Wajaka uzuri sisi tunajituma. Hiyo ndio uzuri ya Wajaluo. Sisi tunajituma kutoka 1963 hadi 2002 ndio tulikuwa kwa serikali, na tulikuwa kwa serikali for few days, alafu tukatoka.
Uliza kengele.
Tukakuwa opposition mpaka leo hii. Lakini development tunapata vile tunataka.
Uliza kengele.
Hata msichana anataka tu mtu anajituma. Kama unajituma, baba atakupea vile anataka. Lakini kama unanyamaza tu hivi, hakuna kitu unakuja naye na we unataka hata kupea.
Atainua yote.
Hiyo ndio the reason why sisi Wajaka tumedecide kujituma.
Wasichana oya,
Tunajituma hapa hapa Jacaranda, hata hapo juu
Ameiva.
Nani?
tunajituma. Hiyo ndio the reason why huyu jamaa Ruto akienda Nyanza lazima afanye development vile tunataka.
Bwana. Wacha wacha.
Kura tunapigia Raila Amolo Odinga na development unapewa. Na vile wengine walisema akienda Central ni maombi, si uchawi, ni maombi tu, na wanakula ng'ombe na wanakula mchele na wanakula supu.
Ulo mera.
Tumekubali sana wakule tu, na next time atakuja. Lakini akienda Rift Valley hakuna kitu anasema. Anasema ako nyumbani, anatulia tu, anaangalia majirani wako aje. Lakini Nyanza, baba Nyanza ukikuja, ujaribu tu kanyaga tu Nyanza hivi. Umesikia sasa umefika, welcome to South Nyanza, welcome to Central Nyanza. Baba, climate imechange. Na sisi kitu tunataka tu, hiyo ndio the reason unasikia saa hii Kisumu nickname ni Europe.
Imeiva.
Unajua Europe inamaanisha nini?
Imeiva.
Ndio tunasema sisi tulipewa wisdom na Mungu na tunajigamba.
imeiva.
Hiyo ndio kwa sababu unasikia ukiongea na mtu ama madam, unasikia anataka mtu romantic, na romantic ni Wajaluo peke yake.
Bwana mano ja media.
Dunia mzima.
Niko hapa, niko hapa, niko hapa.
Songa songa wacha.
Hey! Na mimi nikimaliza, na mimi nasema tu na ni ukweli.
Oh my God.
Umeka ukasirike, ukataka kukasirika. Ukisikia wanasemanga mimi nataka mwanaume romantic, na romantic ni Mjaluo peke yake. Jaluo ndiye mtu anatoka nje anarudi na beba wakakibeba, anajua
Nani anapinga? Unapinga?
Jaluo peke yake.
watoto wanakula nini, anarudi anaanza na pia. Sisi tunapiga kelele, uchumi iko juu, na umejua Jaluo ako na wanawake wangapi? Wanne, na wanakula wote na analipa school fee, Jaluo peke yake. Lakini wewe unalia uchumi iko juu. Jaluo peke yake ndiye akisema no, akisema no ni no.
Nini mbaya?
Na Raila Amolo Odinga bado ni Jaluo. Akisema tunaenda maandamano ni siku ya holiday, ni Raila Amolo Odinga peke yake. Unasikia? Na top scorer ya Kenya ni Jaluo. Sasa hata hao wasichana wanapenda tu bado Wajaluo.
Ng'eni mako gigi te.
There's a reason why tunapendwa. Unajua ni nini? Wajaluo, kama unataka prophet, kama unataka prophet, baada ya saa tuko na Ezekiel Owuor. Kama unataka lawyer, James Orengo wako.
Omar.
Kama unataka wale wanaongea kwa bunge la Jacaranda, Omoso wana wa kimbi kimbi keni songa songa bado tunasukuma. Na kama unataka madaktari bado unapata Jaluo. Na kama unataka mtu anarusha mawe vizuri bado unapata Jaluo. Na kama unataka mtu anaandika composition bila rera ni Jaluo babu wino wako. Kila mtu, kama unataka mtu anapiga FC bao mbili and above ni Omala, bado ni Jaluo kutoka Kisumu. Na walikuwa nasema, namaliza tu. Wale, na kama unataka wale pale wanamwambia Ruto kweli na anaweza tusi Ruto, anaweza tusi Ruto na Ruto anakubali, bado Jaluo kimbi kimbi ako hapo.
Songa maliza bana.
Ndiye nasema hata Waluhya walikuwa nasema wako kwa serikali. Uzuri hao au ni masemeji. Semeji huwezi gonga sana. Umejua hata ukipigana na mtu, semeji usipige home and away, unampiga tu home lakini huko ni draw.
Songa, nimechoka bwana.
Nikimaliza namaliza kusema hivi.
Nimechoka kabisa.
Namaliza nikisema hivi.
Unaniambia nini?
Watu wa Central, nyamaza. Watu wa Central wajipange. Hakuna vile mtu anaweza sema ati akienda mahali anapiga kelele hakuna development, na hapo nyuma akupei development. Mimi kunasema Wivu iko. Hata sisi tulikuwa na wivu sisi Wajaluo. Tukiona tu Ruto anaenda tu mahali ingine na kuji Nyanza. Wivu ilikuwa hata ukisoma Joseph baba ya Yesu alikuwa na wivu. Akistuka Mary ako na ball. Mpaka malaika ndiye akamwambia hiyo ball si ya kawaida. Hiyo ni ya Holy Spirit. Akakubali, lakini baadaye alikataa. Hey, sasa hata sisi Wajaka tuko na wivu. Na wivu yangu na wivu ya wengine wamemaliza. Hey, sasa asante sana, mtu anataka.